Ndugu zanguni, nasikia, sikilizeni, hiki ni Chama cha Mapinduzi. Mapinduzi ndio haya, kukataa upuuzi. Lazima Chama cha Mapinduzi kikatae kila aina ya upuuzi na uhovyo ndani ya serikali. Watu wanaiba, wanalindwa. Mtu anachukua hiki anaambiwa utawala bora, ngoja kwanza iundwe kamati. Tumeshaibiwa, tutumie tena fedha kumchunguza. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kumfukuza mtu kazi, baadaye ikagundulika yule mtu hana dhambi. Mwalimu akaulizwa, vipi mzee, mbona umemfukuza hana dhambi? Akasema, unapofagia nyumba yako iwe safi, wakati mwingine unafagia na shilingi. Unafagia na nini? Basi bahati mbaya hiyo shilingi imekwenda. Lakini hatuwezi kukaa tunalinda watu. Tumekwenda kule Mtwara, tumekuta watu wamenunua viwanda vya korosho kwa bei che, wametoa mashine, wakafanya nini? Wakageuza magodown, wanawaambia wale wananchi wakulima wadogo wadogo tuwakodeshe. Wanawakodeshea watu maskini. Tajiri kanunua godown iliyojengwa kwa hela za maskini. Poteza muda bure tu hapo. Tumekwenda kule wapi kule Shinyanga, tumekuta kuna mbegu inaitwa nini? Kuna mbegu ya nini sijui inaitwa. Wananchi hawaitaki. Tunasema hapana, imefanyiwa utafiti. Juzi nimekwenda Nzega na Igunga, wale wananchi 90% mbegu haijaota, hawataki. Sasa wanauliza wizarani, sasa tufanyeje? Wamesema kaeni na hizo risiti mtakuja kulipwa. Lini? Mungu akipenda. Kwa nini mlitupa hizi mbegu? Sisi tuliamini ndio inawafaa. Kwa nini hamkutuuliza sisi kinachotufaa? Nasema sisi tuna akili kuliko ninyi, tunajua. Ndugu zanguni, lazima tufanye mapinduzi ya kifikra, mapinduzi ya kiutendaji, na lazima tufike mahali tuache kusema, tuchukulie watu hatua. Tukichukulia watu wachache hatua wakapoteza vitumbua vyao, wengine watanyooka. Tukiendelea kulindana lindana, mambo yataendelea kuharibika. Swali langu la kwanza nauliza, Tabora oye! Swali langu, wakati wananchi wanakopwa wanakula hasara kwenye zao la tumbaku, wakubwa watendaji wa Wizara ya Kilimo wako wapi? Kwa nini hawashtuki? La kwanza. La pili, wakati hospitali zilitakiwa zijengwe na hospitali ya Kitete hiyo imemalizika miaka 3 iliyopita, haijamalizika, na huyo mtu mmempa fedha anajulikana, hajafanya kazi. Hao wanaotakiwa kufuatilia wako wapi? Ukienda kuuliza watakupa makabrasha kiasi cha ukurasa 100 maelezo. Hatutaki maelezo, hatutaki maelezo, tunataka hatua. Mtu ameharibu, mkamate, weka mahabusu, si basi? Sasa watakwambia huyu katibu mkuu mkorogaji mkubwa, utawekaje mtu mahabusu bila ushahidi, bila uchunguzi, bila nini? Na yeye ndio maana kaiba, anajua kutakuwa na uchunguzi, ushahidi na nini, na pesa zake zitakoroga uchunguzi, ushahidi na kila kitu, na utapata.